Kweli kwenye haki za binadamu na sheria, mtu hataki kupunguziwa kipato chake. Hataki leo alikuwa na mshahara wa shilingi milioni 1, kesho akaanza 800,000, 700,000 mpaka chini. Anatakiwa aendelee pale pale. Ndio maana unakuta mtu wakati ule mtu anapandishwa cheo baadaye, sio kutumbuliwa, lakini sio kutumbuliwa, ni kwamba labda alikuwa na cheo cha juu cha uteuzi, baadaye anarudishwa, labda alikuwa dead, baadaye anakuwa mkuu zaidi ya dead, alafu baadaye anashushwa cheo, anapunguziwa majukumu, anatakiwa baki pale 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 alipokuwa kule juu. Zinazopunguziwa ni stahiki zake, kwamba labda alikuwa ana dereva full time, sasa hivi atakuwa na gari lake tu anaendesha mwenyewe, labda alikuwa na mawasiliano. Zile stahiki ndio zinaweza zikapungua kutokana na majukumu, kwa sababu zile stahiki zinaendana na majukumu yako. Kwa hiyo inaweza, lakini mshahara wa mtu hautaki kupunguzwa. Kwa hiyo hiyo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Japo unaweza kusema inakuwa mzigo kwa serikali kwamba mtu mshahara mkubwa kutokana na majukumu yake, lakini mikataba ya kimataifa kama ILO Convention, mkataba wa haki za wafanyakazi unakataa kabisa kumshushia mtu mshahara wake au mapato yake. Ukishayapandisha baki pale pale, sasa uongeze au bakize pale pale.